Online TV.
Na askari, yani wanajua kwa haraka haraka sio rahisi askari kuona kilichopo ndani. Haya mapikipiki wanatumia sana wao kujisafirisha kutoka eneo moja. Maana wakifunga haya ma TV wakati mwingine wakutana na askari wanajua ni rahisi askari kumshtukia. Kwa hiyo kuna mbinu ambazo nao wakati mwingine wanajitahidi kukwepana na mkono wa dola, lakini bado jeshi la polisi limefanikiwa kuwadhibiti. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari nzima, na kwa upande wa Dar es Salaam, kutokana na udhibiti wa hilo wimbi la wahalifu almaarufu, endelee na shughuli zao bila kuwa na hofu, waendelee kushirikiana na jeshi la polisi kwa kutoa taarifa, na operesheni hii inaendelea nyumba kwa nyumba kuweza kufukua wale ambao wako mafichoni. Baada ya kusema hayo, nafikiri mmeshiba ndugu zangu.
Wale wenye maswali kwenye podium.
Yes.
Asante kamanda.
Nikushukuru kwa kulipongeza jeshi la polisi na kutambua kazi kubwa inayofanyika. Ya matukio ya uhalifu, kama nilivyosema, uhalifu matukio yako ya aina mbalimbali, yakiwemo haya ya wizi wa magari wa hapa na pale ambayo yanatokea, na hayo ni mapambano ambayo bado tunaendelea nayo katika kuhakikisha kwamba kila aina ya uhalifu unapotokea lazima tuweze kupata majibu kwa kuwakamata wanaojihusisha na vitendo hivyo, wakiwemo hao wanaoiba magari. Kwa hiyo kikubwa ambacho naweza nikasema kwamba kwa mwananchi ama mtu yeyote yule mwenye taarifa sahihi za kuwafahamu baadhi ya watu wanaojihusisha na uhalifu huo wa wizi wa magari, watupatie taarifa, wanapeleka wapi, ili tuweze kuwafikia na kuwachukulia hatua kali zaidi. Na nipende tu kuhakikishia kwamba hakuna jambo ambalo halina mwisho wake. Kama nilivyosema, operation zinaendelea, na hizo operation za ufuatiliaji wa matukio wizi wa magari na mwingineo unaendelea nchi nzima. Kwa hiyo kikubwa, wananchi muendelee kutupatia taarifa za huo uhalifu na wanaojishughulisha na matukio mengineyo kama hayo. Magari kama matano yamekamatwa mkoani Iringa ambayo yaliibiwa, lakini pia na kuna gari zingine iko Moshi na maeneo mengine. Kwa hiyo taratibu zinafanyika ili kuweza kuyarejesha hapa Dar es Salaam, na waliowahi kuibiwa basi watakuja kujulishwa ili waweze kuyatambua kama ni yenyewe. Kwa hiyo kazi inafanyika na ukamataji unaendelea na hata kuweza kurecover baadhi ya magari yaliyoibiwa. Mwingine ya kwanza, lile ni tukio la mauaji ambalo limesababishwa na hilo kundi la wahalifu kama ambavyo taarifa ilitolewa na kamanda wa kanda maalum katika taarifa zake kwenye mkoa wake wa kanda maalum. Ya upelelezi bado unaendelea, na kama pia ambavyo nimesema watuhumiwa kadhaa wamekamatwa hao 167, michakato inaendelea katika kuendelea kuwachuja ni nani ni nani. Kwa hiyo upelelezi ni mchakato na nina imani kwamba tutafanikiwa kuwakamata. Kama ambavyo kwenye maelezo yangu nimesema kuna ambao walishiriki tukio la KAWE na mmoja wa wahalifu akajeruhiwa, ameenda kukamatiwa akiwa mafichoni huko Lushoto. Kwa hiyo mambo ya kiupelelezi yanaendelea ili kuunganisha matukio. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana katika mapambano haya. Kwa hiyo kazi nzuri inaendelea. Nakushukuru sana. Shukuru sana. Kwanza katika hao 167 wote ni wanaume. Wote ni wanaume. Na nafikiri hata hao watu waliokumbana na kadhia hiyo ya hilo kundi la hao vibaka au majambazi wanaojiita panyarodi, wengi wao walikuwa ni wanaume. Ya sasa katika mwendelezo wa kioperesheni naweza tukaja tukakuta huko, maana kuna wengine watakuta labda na vitu vya wizi na mambo kama hayo. Ya, lakini pia jingine umeuliza jina la operation. Ya, unajua Hii ni operation ya kawaida sana. Unajua ni tofauti na zile operation ambazo tunasema ni operation maalumu za kupambana na matukio makubwa na mazito zaidi. Hii ni operation ya kawaida, ilikuwa ya kudhibiti haka kavuguvugu kalotokea, ambapo tumekashughulikia ndani ya muda mfupi sana. Kwa hiyo ni operation kama zilivyo operation zingine za kawaida tu. Shukuru sana kwa swali yako, swali lako zuri. Unajua hawa wahalifu tuliowakamata 167, ni kweli kuna baadhi yao wamejirudia kufanya vitendo vya kiuhalifu. Kuna wengine walikuwa na kesi mahakamani na wako nje kwa dhamana kwa mujibu wa sheria, kwa sababu dhamana ni haki yao. Lakini kwa sababu unakuta mwingine hataki kubadilika kitabia, anarudia kufanya matendo yale ya kiuhalifu. Lakini pia na kuna wengine walishawahi kufungwa huko magereza kwa matukio ya kiuhalifu na muda wa vifungo vyao wa kutumikia adhabu umeisha, wamerudi uraiani tukitegemea kwamba watabadilika, lakini hawakutaka kubadilika, wamerudia kwenye matendo hayo. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi ni jukumu letu kumkamata mhalifu, kukamilisha upelelezi na kupelekea mahakama ambaye na yenyewe sasa inatekeleza jukumu lake la kutafsiri sheria zile. Kwa hiyo yenyewe ndio itaona kwamba sasa huyu akipatikana na hatia anastahili adhabu gani itakayoweza kumbadilisha kutokana na kuwa sugu kwenye vitendo vya kiuhalifu. Yeah.
Najua kamata nani? Ndio hicho nasema. Ndio najua mbona walio.
Ndio haya ambayo kama tulivyoeleza. Hii Noah ni moja ya wale wakimwambia kwamba bwana tayari tumeshapata mzigo, kwa hiyo na yeye ana advance kwenda kule. Wezi wale wanapakia hizo bidhaa ambazo ni TV na mali nyinginezo na wanakwenda kupeleka huko ambako huyo mwizi amefungua duka la kuuza vitu vya wizi. Kwa hiyo inatumiwa kama usafiri wa kuwabebea hao wahalifu, lakini usafiri wa kubebea mali za wizi. Na haya ni moja ya maboksi ambayo yanakuwa na TV. Wanapoingia kwenye majumba ya watu wakikupora TV, wanakulazimisha uwapatie na boksi la hiyo TV ili waweke, na wanapokwenda kuuza kule, na wewe unayokuja kuuziwa unashawishika, unaona hii inaweza ikawa ina uhalali kwa kushawishiwa kwa kuwa na boksi kama hili. Gari nyingine ni hii hapa, kama mnavyoona ndugu zangu waandishi wa habari. Nyingine ni hii hapa. Ndio maana ukiangalia magari yana tinted nyeusi kali sana, hata ukimulika na tochi wakati mwingine unaweza usione kwa haraka. Kwa hiyo na yenyewe tumeyakamata. Pikipiki.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.